Mtazamaji wangu, tuendelee na taarifa za NTV Wikendi. Daraja la Kumufunje katika kaunti ya Bungoma ni daraja la kuelea, daraja lililo na urefu wa takriban kilomita 1 hivi, ila wakazi wa karibu na mto Nzoia iliyopo daraja hilo wamechoka na masaibu ya kushikilia nyaya kila wanapovuka, na wanaomba litangazwe kuwa kivutio cha watalii na wajengewe njia mbadala za kurahisisha shughuli zao za kiuchumi. Mwanahabari Zakias Mwasame pamoja na mpiga picha Jesse Chenge walitembelea daraja hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Ni taswira tunayekumbana nayo hapa kwenye mpaka huu wa kaunti ya Bungoma na Kakamega. Licha ya umuhimu wake wa kuziunganisha kaunti hizi mbili, David Musharia anasimulia jinsi daraja la Kumufunje limeshonwa na nyaya kwa njia ya ustadi ili kuwasaidia wakazi wa Matete na Webuye kusafiri.
Sasa hii daraja ilitengenezwa mwaka wa 1991, na baada ya kuitengeneza tulifanya tambiko ya kondoo. Baada ya kuimaliza tukachinja kondoo, wasee wakalaani wakakula, ndiposa ikaanza.
Kwa wageni, daraja la Kumufunje linaogofya, kwani mawimbi ya mto Nzoia yanapopiga hodi, daraja hilo huyumbayumba.
Ukiwa mgeni, kama unataka kupita kwa hii mfunje, siri ni kwamba usiangalie kwa maji. Angalia focus mbele, alafu focus mbele, usiangalie kwa maji, kwa sababu ukiangalia kwa maji utasikia kitu kama kizunguzungu kidogo.
Ustadi wa wakazi kulivuka daraja ni wa kustajabisha, waume kwa wakike wakifanya tendo la kuvuka kuwa jambo la rahisi. Iwapo unavuka daraja hili na uoneshe uoga, unapewa onyo, usipige nduru.
Sisi wenyewe huwa tunatumia akili yetu na ujuzi yetu, tukijua iko hali mbaya tunasimamisha waabiria, msikanyange kwa daraja, tulia kidogo, daraja iundwe.
Mheshimiwa Kombo aliwahi kufuka hapa, nikamfukisha mpaka ng'ambo ile, akarudi. Nikadhani atanipa msaada ili nitengeneze kitu ya kudumu kuliko hapa, lakini hakuwahi kuweza. Sikumuona hata siku nyingine, hata akanipa tu shilingi 100.
Wenyeji sasa wanaiomba serikali ya kaunti na serikali kuu kujenga daraja la kisasa katika eneo hilo, ili pia eneo hili lifanywe kuwa kivutio kwa watalii wa kinyumbani na wale wa kigeni.
Kitu yetu inaitwa Mfunje inaweza kuwa attractive sana kwa watalii. Watalii wale ambao wako nje, wale wazungu huwa wanakuja, lakini kwa uchache.
Zakis Masame, NTV.